Mtazamaji, siku chache tu baada ya Rais William Ruto kutangaza baraza lake la mawaziri, muungano wa viongozi wa kike nchini KEWOLA umemtaka rais huyo kutimiza ahadi yake ya kuteua asilimia 50 ya wanawake katika baraza la mawaziri. KEWOLA chini ya uongozi wa mwenyekiti Rose Mulwa na katibu Damaris Too ambaye pia ndiye kinara wa chama ya Mapatano. Hata hivyo, kimewapongeza viongozi wote wa kike waliochaguliwa au kuteuliwa katika nyadhifa mbalimbali humu nchini baada ya uchaguzi wa Agosti 9 na kusema kwamba kuna haja ya wanawake zaidi kuwa katika anga za uongozi.
We are proud of the milestones that the country has made that has seen more women governors elected in Meru, elected in Nakuru, elected in Machakos, elected in Kwale, elected in Homa Bay, and Embu and Kirinyaga. We also want to congratulate the women deputy governors who are elected in different counties, and we wish them the very best as they take their roles.
Kwa nafasi hii kuweza kumshukuru Rais kwa kuweza kuwachagua wanawake kuwakilisha katika baraza la mawaziri, na tunamkumbusha kwamba katika ahadi zake alizokuwa amesema wakati ule wa kampeni ni kwamba angepatia wanawake asilimia 50. Bado kuna viti mbalimbali ambapo wanawake wanaweza kupewa nafasi hiyo. Kwa hivyo sisi ni kumkumbusha tu, tutatarajia kwamba kuona wanawake wengi wakiwakilisha nchi hii yetu ya Kenya. Na kwa wale wanawake wote waliopata fursa kuu kuweza kuwakilisha nchi yetu ya Kenya katika nafasi mbalimbali, sisi tunaomba wafanye kazi nzuri ili wanawake wote ambao wamesimama hivi sasa kuweza kupewa nafasi wakati wa miaka ijayo, ikiwa ni mwaka 27, mwaka wa 32, waweze kuwaona kama mfano mkuu.
Have chapters in every county. We want to devolve this leadership all the way to the ward level so that the woman at the ward is part of this. So I want to assure every woman in Kenya, it is our time, and as my colleagues have said, the two-thirds gender rule, the two-thirds involvement, all inclusive. We are requesting our able president, who has got such a love for women, by what he has done already. We have heard how many CSS have been nominated. We have heard the governors, the senators, the MPs and the MCAs. This one is going just to move from glory to glory because he's a man of God, and with people of God, they say we don't move from glory to shame, we move from glory to glory.